Naam, hujambo mtazamaji wangu na karibu katika kipindi cha marekebisho ya Kiswahili Kikwetu. Leo tunajiuliza je, tunasukwa, tunasongwa au tunashukwa nywele? Utakubaliana nami ya kwamba asilimia kubwa ya adinasi au binadamu husema ya kwamba wao wanashukwa nywele. Utasikia wengine pia wakisema ya kwamba wao wanasongwa nywele, lakini hao wote hukosea. Hebu sikiliza. Suka ni kitenzi ambacho kinamaanisha kwamba ni kule kupitisha nywele kwa kupishana pishana kwa nia ya kuleta mfumo unaovutia. Hivyo basi, suka ndicho kitenzi mwafaka kinachofaa kutumika pale ambapo unaongea jinsi ambavyo unatengenezwa mfumo mzuri sana unaovutia wa nywele zako. Mifano katika sentensi. Bi Tesi amesukwa vizuri. Mfano wa pili, je, ungependa nikusuke vipi? Mfano wa tatu, msusi hodari alinisuka nikasukika. Takupa mfano wa nne, ukija nitakusuka. Sasa najua umefahamu ya kwamba neno suka ndilo linafaa kutumika hasa unapoongea kuhusu nywele, ya kwamba ningependa kusukwa nywele yangu vizuri, lakini usije ukasema ningependa kushukwa nywele. La hasha. Wala usije ukasema ningependa kusongwa nywele. La hasha. Kutoka leo umeelewa mengi. Asante sana kwa kunisikiliza. Hadi kipindi kijacho, ningependa uzidi kujiunga nami, yaani subscribe. Kwa heri.